Oh yeah, mpenzi mtazamaji wa Global TV, natumaini uko fresh kabisa na mzima wa afya. Mimi hapa naitwa Warren G na kuletea motomoto kabisa na ya leo ni kuhusiana na baba wa mwanamuziki wa kizazi kipya Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu. Mzee Othman Saud ambaye amefunguka mambo mengi kutokana na kuwepo maneno mengi mengi mtandaoni na mitaani, huku wengi wakiwa hawamjui ama hawajui yeye ni nani. Mzee Othman anasema kuwa yeye ndiye baba halali wa Zuchu na alimpata Zuchu akiwa bado na mahusiano na mama mwanamuziki huyo Bi Khadija Kopa. Mzee Othman ni mwimbaji aliyestaafu, alikuwa akiimba taarabu katika kundi la Muungano. Anasema kwamba baada ya kustaafu mziki aliingia jeshini na baada ya kulitumikia taifa ndani ya kipindi fulani, basi akastaafu jeshi na sasa hivi yuko anafanya biashara zake fulani fulani. Yake yeye na mtoto wake alisema kuwa hajawasiliana naye muda mrefu sana, kipindi Zuchu akiwa anauza duka huko mitaa ya Kinondoni Studio, na waliongea tu kwa simu na hajawahi kupokea mwaliko wowote kutoka kwa Zuchu. Na kuhusu swala la kumtelekeza, Mzee Othman amesema kuwa yeye hajamtelekeza binti yake, na hata mama wa mtoto huyo Bi Khadija Kopa ukimuuliza hawezi kusema hivyo. Kuhusiana na swala la kuchukua jukumu la kumtafuta mtoto wake, yeye mwenyewe alisema unaweza kufanya hivyo, lakini anajipendekeza kwa sababu labda Zuchu sasa hivi ni maarufu, lakini yeye hiyo sio staili yake. Mzee Chenga ambaye alikuwa mkurugenzi wa kundi la taarab la Muungano ambalo Khadija Kopa na Mzee Othman walikuwa wakiimba, amesema kuwa Zuchu alizaliwa wakati wazazi hao wakiwa ndani ya bendi hiyo ama kundi hilo, na pia wakati wakiwa wanahamia Tanzania bara kutoka Zanzibar, yeye ndiye alikuwa mwenyeji wao hapa Bongo ama hapa Tanzania bara. Usisahau kuwa Zuchu kwa sasa ndiye msanii wa kike anayebamba sana Bongo kutokana na kufanya vizuri katika chat mbalimbali za ndani na nje ya nchi hii. Mimi ni Warren George kutoka hapa Global TV. Endelea kutufuatilia Instagram na Twitter pamoja na Facebook, ambapo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers na Twitter tunatumia Global Habari. Nakutakia siku njema. Imeandaliwa na
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.